Farida, wewe kaka Amani yuko na hii hali toka sanga?
Vipi Sada? Sada, nimekuambia toka siku ile.
Achana na habari za siku ile. Hii hali mimi nimemkuta nayo leo wakati unamsafisha alikuwa na hali gani?
Yuko vile vile Sada, amelala tu.
Farida, una macho lakini huoni.
Unamaanisha nini Sada?
Hivi umemwona kaka Amani alivyo sasa?
Mbona sikuelewi Sada?
Farida, unakaa na maiti ndani?
Sada, unamaanisha
Farida, nakwambia Farida, kaka Pole rafiki yangu.
Amani amefariki?
Pole rafiki yangu. Kaka Pole rafiki yangu. Pole Farida. Farida, kaka Amani kaondoka. Pole Farida, nimeshangaa hata mimi.
Kamani!
Farida, usijihukumu chochote na usiseme maneno ya kujihukumu Farida, watu wakakusikia.
Sada, Kamani amefariki.
Haya ni mambo yetu mimi na wewe.
Sada, mimi ndio tatizo la Kamani kufariki Sada.
Hapana, ni hapana, usiseme maneno Farida, watu wanaanza kuja kwa kilio chako. Usije ukazungumza kwamba eti mimi ndo sababu. Utaenda ndani, utafungwa.
Sada, nitasaidiwa na nani mimi?
Pole, usijihukumu, usijihukumu.
Wewe tena mara hii tena mapema yote kilingeni, basi na imani kutakuwa kuna jambo.
Na jambo umenifika hapo. Kuna mtu ananiumiza moyo, anafanya roho yangu inashindwa kutulia.
Kwa ninavyokufahamu wewe, mpaka umekuja muda huu, inamaanisha kweli umekwazika.
Kwazika Akubwa, nikwambie,
Hebu nieleze. Nieleze.
na rafiki yangu, shoga yangu, tumekuwa tuna haso pamoja kitaa, tumeuza mboga mtaani pamoja. Mimi nikapata kile kijipesa kile nikafungua kisaloni. Mwenzangu sasa hivi ndo kashika pesa, amempata. Kuna mwanaume huyo kwenye maisha yake anamsaidia yeye na wadogo zake. Ananiita mimi sina bahati. Yaani yeye kupata hicho alichokipata, mimi sina bahati. Ndio maneno kutu ananiambia. Mimi wewe una bahati, shida yako. Roho yangu inaenda mbio hivi kila nikimuona. Anakuambia sasa hivi genge lake ndio linazidi kuchanganya mtaa mzima, hakuna watu tena wanaenda kuhangaika huko mbali, kila kitu ananunua kwake. Nazidi kuona kila siku ananawili na anasema una bahati Sada.
Lakini mimi nakutambua vizuri sana na najua uwezo wako ulivyo. Sasa mbona hili swala kwa ninavyolitazama sidhani kama ni swala la kukusumbua wewe. Yaani ni swala ambalo liko chini ya uwezo wako. Kwa nini usingelimaliza tu mwenyewe?
Hili siwezi kulifanya mwenyewe, na ndio maana nikasema nilete kwako. Siwezi kurusha kombora kwa yule, sitaki kushtukiwa kwa mazingira yoyote. Mi nataka anguko lake, mahangaiko yake yakimtokea, mi nimekaa pembeni. Na ndio maana nikasema nililete kwako wewe, mtu wangu, mtaalamu wangu, najua huwezi shindwa lolote.
Oh. Okay, sasa hapo nimekuelewa vizuri. Kitendo cha wewe kutambua thamani yangu, kutambua uwezo wangu, kwangu mimi ni thamani kubwa sana.
Ndiyo.
Hivyo basi, kwa sababu umeonyesha thamani yangu, basi nitafanya hivyo ambacho unataka. Ila hatuwezi kumfanyia kitu huyu mtu akiwa mbali, kwa sababu anaonekana amezungukwa na ulinzi mkubwa. Sasa basi, jitahidi ufanye kila linalowezekana umfikishe hapa Kilingeni, na endapo utakapomfikisha hapa, hiyo ndio itakuwa siku ya mwisho ya jeuri yake.
Unajua nataka nini?
Nataka unikomeshe umuondolee jeuri yake. Nataka yule mwanaume afe, nione ataishi vipi.
Limeisha. Limeisha. Hilo ni swala dogo sana kwangu. Yaani mimi kuua kwangu ni swala dogo sana. Sasa basi, fanya hivyo. Utakapomfikisha hapa, basi kila kitu kitaenda sawa na utasikia sauti za vilio na maombolezo tu.
Sawa.
Unaweza kwenda.
Uelewa.
Na imani hutoniangusha. Na mimi sitokuangusha.
Limeisha. Haya, mimi niende basi kwani miaka.
Karibu kabisa.
Wewe. Kwish. Hakuna habari tena.
Sada.
Shoga yangu.
Yaani kuna msiba alafu wewe unatabasamu hapa.
Mimi tabasamu kwa raha gani? Si tuko tunaomboleza shoga yangu pamoja.
Hivi unajua mambo yote haya ambayo nimepitia mimi ni wewe ndio chanzo.
Mimi. Kwa hiyo unanihukumu.
Sada, wewe ndio uliniambia mimi niende kwa mganga. Wewe ndio ulinipeleka kila sehemu. Angalia sasa kitu kilichotokea.
Nilijua tu. Nilijua mwisho wa siku unamtafuta mtu wa kumdondoshia ile jumba bovu. Sio mimi.
Sada.
Tujadili hapa mimi na wewe. Unamtafuta mtu wa kudondoshia jumba bovu?
Yaani wewe ndio unaongea maneno hayo?
Hapana shoga yangu. Hapana shoga yangu. Wewe sio ndio ulikuwa unataka umshike kaka Amani? Nilikubeba. Leo hii unatafuta kunitafutia mimi lawama. Kwa kipi?
Yaani Sada wewe ndio kuzungumza maneno hayo?
Sio mimi nazungumza hayo maneno kwa kipi? Wewe si ndio ulisema unataka ndoa, wewe si ndio ulikosea masharti au ni mimi? Unataka kuanza kusema mimi nimefanyaje?
Lakini wewe ndio ulinishawishi Sada.
Nilikushawishi vipi Farida? Naona akili timamu, nilikushawishi, nimekubeba mimi? Si ni wewe? Si ni wewe ndio ulitaka mambo yako yakunyokee? Si ndio ulitaka kila anachokipata huyo mwanaume kiwe cha kwako? Sasa hivi unanihukumu mimi nini? Wewe si ndio unasema kaka Amani, kaka Amani. Pambana na hali yako.
Sada. Sada wewe ndio unaongea maneno hayo? Siamini macho yangu. Yaani Sada huyu huyu rafiki yangu. Yaani siamini kama Sada amekuwa mtu namna hiyo. Yaani Sada kunigeuka mimi leo.
Farida, pole sana.
Asante.
Pole sana Farida. Pole sana.
Asante. Asante.
Nadhani nitakuwa umeshapata habari zangu kutoka kwa Amani. Mimi naitwa Loveness. Nilikuwa ni mfanya biashara na Amani, ni partnership katika ile biashara yake.
Niliwahi kusikia hilo jina. Asante Loveness. Amani hatupo naye tena.
Pole sana. Sawa, sasa nasikia sauti ndani. Nani na nani sasa utakuwa amefika?
Kuna ndugu zake wamekuja. Baadhi ya ndugu zake. Kwa hiyo wamesema kijaliwa kesho tutazika.
Okay. Lakini taratibu nyingine ziko sawa. Ni kweli, na katika vitu ambavyo vinaniumiza sana ni kwamba Amani amefariki katika kipindi ambacho hajatimiza hata robo ya malengo yake, kwa sababu naamini Amani alikuwa na malengo mengi sana, lakini pia katika yote hayo kuna kitu ambacho kinaniumiza sana. Kwanza sijajua mpaka dakika hii imekuwaje mpaka tumefikia huku, sijui hasa nini kimetokea, lakini hii siri, unajua kama Amani alikuwa na siri nzito sana ambayo alikuwa Alitaka kuieleza lakini hajapata nafasi ya kuiwasilisha.
Siri gani, Loveness?
Itaniwia vigumu sana kukwambia, lakini sina budi kwa sababu haya yote ilitakiwa Amani ndio ayaseme, lakini naamini nikiwasilisha haya hata yeye aliko atapumzika kwa amani, kwa sababu kiukweli mimi Amani niliwahi kumpenda kimahusiano kabisa. Yaani nilitamani awe mpenzi wangu wa maisha, tufanye maisha kutokana na tabia zake, ni kijana mzuri hivyo. Lakini alikataa kata kata na akaniambia kwamba yeye tayari kuna mwanamke wa maisha yake ambaye anampenda kwa dhati. Kiukweli nilitamani kujua, nilikuwa na kiu sana kufahamu mwanamke gani huyo ambaye amepata bahati ya kuwa na mtu mstaarabu, mcheshi, mwenye ubinadamu kama Amani, ambaye angetamani kufanya naye safari ya maisha. Lakini mtu huyo alikuwa hafahamu, ambaye ni wewe. Amani alikuwa anakupenda sana, alikuwa anakupenda sana wewe, hakutaka hata kunidanganya hata kidogo, na aliniambia tu kwamba aliogopa kukuambia yote kwa sababu pengine ungehisi labda ni kutokana na misaada ambayo anawapatia wewe na wadogo zako, labda unahisi anataka fadhila zozote kutoka kwako, hivyo ikabidi asubiri taratibu, labda pengine ungemuelewa, lakini mwisho wa siku amefariki kabla hata hajakwambia chochote.
Loveness, nimempoteza Amani. Najuta.
Pole Farida, unajuta?
Kumbe Amani alikuwa ananipenda.
Basi.
Wewe shetani kweli.